Kesi namba 2 ya uhujumu uchumi ya mwaka 2022 ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wanne imefikishwa hivi leo tena hapa mahakamani katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi kwa ajili ya kutajwa tena. Kesi hii ni kwa mara ya 7 sasa inafikishwa katika mahakama hii, ambapo mara ya 6 zote zilizopita upelelezi bado haujakamilika. Kwa mara ya mwisho ambapo ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 8, upande wa utetezi uliomba mahakama kuwaamuru upande wa mashtaka kuharakisha upelelezi ili washtakiwa waweze kujua hatma ya kesi yao. Hivi leo kinachosubiriwa katika mahakama hii ni je, Sabaya na wenzake wataachiliwa kutokana na upelelezi kutokamilika kwa muda mrefu, au upande wa mashtaka wamekuja na lipi ambalo hivi leo litatoa mtazamo mpya katika kesi hii ambayo imekuwa ikirudi hapa mahakamani bila kuwa na mwendelezo wa aina yoyote. Tusubiri, na hivi sasa washtakiwa wote wapo ndani ya mahabusu wakisubiri kesi yao kuanza kusikilizwa. Na tayari mahabusu wote wapo ndani kusubiri hatima yao mbele ya hakimu wa mahakama hii Salome Mshasha. Mimi naitwa Elia Peter, niko tayari mahakamani hapa kwa ajili ya kuweza kukuletea chochote ambacho kitajiri mahakamani hapa.